Mwisho wa siku Fayvanny kawafika mashabiki zake hapa. Unajua wanasema kujisifia sifia kukizidi itafika time utaboa. Ni kweli tunajua umefanikisha kumtia kwenye wakati mgumu Paula, hilo hapo hatukatai mama, kweli wewe ni mzuri sawa, lakini pili ni kweli unapambana, yote tumeyaona, lakini kwa nini sifa zimekuwa nyingi kiasi hiki Fayma? Bwana niko na majibu na maswali yote kibao ambayo watu wamekuwa wanajiuliza hapa, lakini leo pia nitakupa kero ambazo Fayvanny Mrs Chui amekuwa anawaletea mashabiki zake mpaka saa hii hapa. Kiukweli kwenye ukurasa wake pale umechafuka, watu wamechoka sana. Bwana. Unajua Fayma bwana tangu amefanikisha kumpanikisha Paula na kumuingiza kwenye mastress ambayo tumekuwa tunayazungumzia kila siku baada ya kumrudisha Chui. Inawezekana ukisikia hii story ya Fayma kumuingiza Paula kwenye mastress unaichukulia poa sana, lakini nikujuze tu kwamba tunafahamu kwamba Paula alimpenda sana Rayvanny, na kuna time pia Juma Lokole alisema Paula amewahi kumchana mama yake mzazi Kajala, shai kumwambia pia kwamba bi mkubwa, kama itafika time utaniachanisha, utanikosanisha mimi na Rayvanny, yani utaniharibia ili penzi. E bana, mimi kiukweli niko radhi nijiue, yani niko radhi kabisa nijimalize, unajua zile. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, na hii hapa ichukue kwa faida yako kwamba wanawake bana huwa wanapenda. Na hii story pia najua ushaikutana nao mara nyingi sana, yani hata majumbani kwetu huko wako masisteri wale, amemuelewa sana baharia. Kwa hivyo familia kama inakaza hivi ni vitisho tu kwamba mama, mimi kilichobaki bwana, mimi nichukue uzi tu nijimalize au vipi, nijining'inize, yani mimi kujinyonga dakika mbili kama utataka niwe na mkurungu huyu hapa. Mtoto wa Kinyakyusa, si hatujui kitu gani ambayo huwapaga hawa beautiful babies. So kwa uzuri pia alionao Fayvanny, yani imekuwa inashangaza watu wengi. Ameweza vipi kujitunza hiyo time yote akimsubiri Chui arudi, na baada ya Chui pia akaweza kurudi na wanaendelea. Yani nini hiki? So hii imekuwa ni swali pia, lakini turudi kwenye kile ambacho amekuwa anakifanya siku za hivi karibuni baada ya kumrudisha Chui, ile sifa sifa nyingi ambazo amekuwa anazifanya, namna ambavyo zinawakera wadau na mashabiki ambao wamekuwa wanamkubali. Leo nimeona watu wamechafukwa nyonga, wanasema ni nyongo jamani, nyonga noma sana. Wanasema ni kweli we ni mrembo, lakini umefika sehemu sasa tumekuchoka. So nimeona kuna watu mpaka wanatupa matusi pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Napita kwanza na huu ujumbe hapa, alafu nitakwambia ni nini ambacho pia kimeweza kuwakera mashabiki zake. Huu hapo unatokea kwenye Insta story yake pale. Ukipita sasa hivi kuna picha kama tatu hivi ameziposti kali. Zinapendeza sana. Ni picha ambazo zipo kwenye muonekano wa ambao ni natural, hana makeup na kitu kingine. Na hii tabia amekuwa anaifanya sasa hivi ni mara kibao tu, anaposti picha akiwa hana makeup, yuko normal tu, lakini amekuwa anajisifia sana kwamba jamani, kweli mimi ni mzuri. Mara mwisho alisema alikuwa anajichukua video clip nakumbuka, akasema da, kweli jamani mimi ni mzuri, ni mzuri sana. Yaani nikishindwa kuongwa gari sijui na vitu kama hizo hapo ndege nitakuwa sijui na nini. Aliongea maneno mengi nakumbuka nilikusogezea hapa hapa, watu wakasema kweli wewe ni mzuri. Lakini sasa hivi kwa mfano hii hapa leo ameitupia kwenye ukurasa wake Instagram akiwa na sura yake muonekano wa kawaida, ameandika nyie haki, huyu ni mimi and no filter, alafu sasa hapo nipo na pozi za kukasirishwa na comment, nyie kafaima chombo nyie, hatari. So huyu ni Fayma ambaye ameandika haya maneno ambayo mimi nayasoma hapa, naweza kuyarudia pia kwa faida yako. Anasema nyie haki, huyu ni mimi and no filter, alafu sasa hapo nipo na pozi za kukasirishwa na comment, nyie kafaima ni chombo nyie. So nafikiri utakuwa unanielewa hapo. Niko na maoni kibao hapa ya watu ambao wamepromosha matusi. Kuna wengine wanasema ungekuwa chombo usingeachwa na Chui kipindi hiyo. Na mpaka leo wewe unajiona chombo, kuna watu wanapewa marenji huko, wewe hatusikii hata crown. Hivi ndivyo mbongo akimaindi huwa anakuwa. Nafikiri nilijua haya yatatokea, ni kama aliyataka vile kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sifa zimezidi, zimekuwa mingi sana Fayma. That's why pia watu wanaamua kukupromoshia mitusi, mijitusi mizito mizito. Nikisema nipita na haya matusi hapa tutaharibu utaratibu, lakini cha msingi ni kwamba unaweza kumshauri pia apunguze hizi mambo, ni kama zinawaboa mashabiki zake wale ambao walikuwa wanatamani kumpa yeye arudiane na Rayvanny, walikuwa wanamtia moyo na nini. Sasa hivi bwana wanasema da, sifa mingi Fayma.
E bana, wanasema ukijisifu unaambiwa embu msifu na anayekukimbiza. Endelea kuitizama hii hapa inaitwa HOT. Mimi naitwa Samba, mpaka baadaye baadaye sana.